Jamani, karibuni sana. Tuanze na mshauri wangu wa masuala ya biashara hapa Bwana Meshak.
Yes.
Zimetolewa kama wiki mbili nadhani kwa vijana kuweza kuandika michanganuo kwa ajili ya kuomba hizi bilioni 200. Mchanganuo kawaida unachukua muda gani kuandika wa biashara?
Sasa inategemeana pia na
Sogea mbele kidogo, sikusikii vizuri.
inategemeana na wazo la biashara.
Hebu sogea upande wa nondo kidogo. Hapo sawa.
Yes. Inategemeana na aina ya biashara unaoifanya, kwa sababu kuna biashara pia zinahitaji tafiti, au upate tafiti za kina ili ziweze kukupa ule uhalisia wa kile unachoenda kukifanya. Lakini kabla haujaenda kufanya maandiko hayo yote, lazima ujue umerasimishwa, kwa sababu kuwa na wazo kufanya biashara, kama unajua zamani watu walikuwa na biashara kubwa, lakini bado zilikuwa hazijarasimishwa. Je, imerasimishwa? Kama imerasimishwa, basi ndio unatakiwa kwenda sasa kuangalia mchakato wa uandishi wa mradi au business plan ambao unataka kwenda kuiwasilisha.
Business plan, mchanganuo wa biashara ya kawaida kabisa, labda tuseme ya duka.
Yes. Yes.
Kukamilisha vitu vyote hivyo na kwenda kuchukua leseni inachukua muda gani?
Sasa leseni inachukua kuanzia siku 1 mpaka 3 kulingana na taarifa zako, kwa sababu unapokuwa na wazo la biashara unatakiwa ulisajili. Ukishalisajili unatakiwa uende TRA kwa ajili ya kufanya makadirio baada ya, kwa sababu huwezi kupata leseni bila kufanya makadirio. Ukishapata makadirio then unaenda kutafuta leseni. Sasa hiyo inakuwa ni mchakato wa kwanza. Unakuja kwenye mchakato wa pili.
Yaani nadhani swali la Salim ni kwamba wazo la biashara kusajili kutoka kuna BRELA hapo, kuna TRA, alafu kuna halmashauri.
Yes. Yes.
Haya maeneo matatu.
Siku 7.
Siku 7.
Mchakato huu mzima wote unaweza kuchukua siku 7.
Yes. Yes.
Na
Wiki moja hiyo tayari.
Yes.
wiki moja. Na mchanganuo wa biashara, na hapa nazungumzia biashara ya kawaida kabisa ya duka kwa mfano, duka la mangi.
Yeah. Yes.
Unaweza kuandika kwa muda gani?
Nadhani ni siku 1. Tunakaa, tunajua.
Kwa kama siku 8 hizo.
Yes, kama siku 8.
Hiyo kwa mtu ambaye yuko mjini kama Dar es Salaam.
Yes, kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam nazungumzia hivyo kwa sababu unapokuwa unafanya usaili, urasimishaji wa biashara hizi. Mfano leo mimi nikituma maombi ya labda Crown Media business, wale BRELA watanirudishia maoni, ataniambia Crown Media tayari ina mtu, kwa hiyo nitakiwa ubadilishe jina.
Ubadilishe.
Ukishabadilisha hiyo ni siku imeisha. Ukishabadilisha inakupa tena siku 2 za kazi ili waweze kuprocess hayo maombi yako, then cheti kinatoka. Ukitoka hapo unatakiwa uende TRA. TRA ukifika kule, wao mchakato wao ni wa siku 1. Sawa. Unaweza ukaenda kule ukafanikiwa siku hiyo hiyo kama pia unajua taarifa zote ambazo zinahitajika TRA. Si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo unatakiwa uende halmashauri. Halmashauri sasa hivi wana mfumo wao wa kufanya urasimishaji wa biashara kwa njia ya mtandao unaitwa Tausi. Kwa unaweza ukaenda kule pia ili uweze kuwa approved, si ndio? Kuna mchakato hapo unatakiwa ufanye kwenye payment. Kwenye hapo kwenye payment, michakato mingine ya ndani huwa inachukua kuanzia siku 1, siku 2 mpaka 3. Kwa unaweza kujikuta kabisa siku 8 unakuwa umemaliza.
Sasa kwa mtu ambaye maybe yuko Singida ndani ndani huko, tuseme yuko Manyoni ama yuko Misungwi, yuko Sengerema, ama yuko sehemu moja inaitwa Kiponzero huko Iringa ndani ndani, ama Idodi kule.
Yes. Sasa watu hao kwanza wana changamoto moja. Kwanza hawana taarifa na sehemu sahihi ya kufanya huo usaili. Lakini cha pili, kama ana taarifa, kuna changamoto za kimtandao. Hii ndo huwa inasumbua sana kwenye changamoto kule kwenye mikoa ya nje na Dar es Salaam. Mfano, nitakupa uzoefu mmoja. Nilikuwa na mteja mmoja yupo Moshi. Nilivyoenda Moshi, yeye ukifika Moshi unaenda ndani tena. Kilichokuwa kinatupa changamoto kubwa ilikuwa ni mtandao. Kwa unatakiwa sasa urudi mjini ambapo kuna access ya mtandao wenye nguvu ili uweze kufanya hizo process.
Kwa sababu ukienda mlimani kule kuna kwa mtani.
Na kuna process ya kuwaona mawakili hapo.
Yes.
Kwa hiyo kwa mtu kama huyo inaweza kuchukua muda gani?
Almost kule unaweza ukachukua wiki 1.5 mpaka wiki 2.
Wiki 2. Na serikali imetoa wiki 2.
Asante, zishaisha.
Yes.
Mheshimiwa Spika, maoni yako ni nini wewe kuhusiana na hizi bilioni 200 kwa vijana na muda ambao umetolewa kwa ajili ya kutuma maombi?
Kwanza na mimi napenda tueleze sababu ya kutoa bilioni 200. Tuanze hapo, kwa sababu tunazungumzia bilioni 200 fedha za uwezeshaji kwa ajili ya vijana Wakati huo huo tunayo mikopo ya halmashauri ya 10% ambayo ipo na ilikuwepo. Hata wakati Mheshimiwa Rais ananadi sera zake na kutoa ahadi kwamba atakapopewa ridhaa atatoa hizi fedha kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana, tulikuwa na mifuko kwenye halmashauri zetu.
Kwa hizi dola shilingi milioni ni mikopo.
Sasa hii ni mikopo. Ni mikopo ambayo inalenga kuwawezesha vijana. Na inalenga nini? Moja, kukuza biashara. Ndiyo maana utakapoambiwa kwamba miongoni mwa sifa za mtu anayekwenda kuomba mikopo hii, anaambiwa leta tini namba. Kama huna biashara, tini namba umeitoa wapi?
Kwa hiyo lazima uwe na biashara.
Umenielewa vizuri? Sasa ndio nataka nieleze kwa nini hata huo muda unakuwa hivyo, lakini nitatoa rai yangu mimi kwa mtazamo wangu. Naeleza kwa nini muda huo umekuwa hivyo na unatazamwa katika mlengo huo. Kama una biashara, kuandaa andiko la mradi wa biashara haliwezi kuwa jambo gumu kwako, kwa sababu unayo biashara yako, unaifahamu. Andiko la biashara linatoa projection ya mwaka mmoja, miaka 5 kwenda mbele, utafanya nini na utadeliver vipi shughuli zako.
Aha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nimekuelewa kwamba hizi bilioni 200 ni za watu ambao tayari wana biashara,
Sasa imeelezwa kwamba lengo kubwa ni kusapoti biashara ambazo zimekwisha kuanza, ingawa wako baadhi ya watu wanaweza kukidhi vigezo ndani ya huu muda wakafaidika na fursa hii.
ambao hawana biashara.
Sasa ndo nasema kama sio watu wenye biashara, unaomba tini namba kwa nini? Unanielewa vizuri? Tini namba ni ya mtu mwenye biashara. Kwa hiyo lazima tueleze kwamba hizi fedha ni fedha kwa ajili ya startup, na Mheshimiwa Waziri alikuwa very clear, ndugu Joel Nanauka, kusema tunataka vijana wenye startup business wamekwisha anza, wenye mitaji midogo, tuwawezeshe wapige hatua zaidi na zaidi. Tunazo fedha pia za mikopo ya 10%, hizo tunaweza tukazitumia kwa vijana ambao bado hawajaanza kwenye biashara, lakini wana mawazo mapana, wana maandiko ya biashara. Jambo la pili ambalo ningependa nilieleze, na mimi nimeshukuru kakaangu Nondo yuko hapa. Mimi huyu ni senior kwangu, tulisoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Moja kati ya vitu ambavyo nimeviona, kumekuwa na mjadala mpana kuhusu hizi fedha za bilioni 200. Ukiuliza kwa nini fedha hizi zimekwenda kwenye wizara ya kisekta, very sincerely ninapenda nilitolee maelezo jambo hili. Nimemsikia kaka Nondo akipinga na kutoa hoja za kuhoji kwa nini tunapeleka kwenye wizara za kisekta. Moja, unapokwenda kushughulika na vijana, vijana wanafanya shughuli mbalimbali distributed, wengine kilimo, wengine wanafanya technological issues na startups ndogo ndogo, wengine wanafanya shughuli za kiutamaduni kama content creators na teknolojia na wengine na wengine. Tunapopeleka fedha kwenye wizara za kisekta, tafsiri yake ni kushughulikia utendaji. Anapokuja content creator akaomba milioni 2 kwa andiko lake la biashara, akaja kijana mwingine akaomba milioni 2 kwa andiko lake la mradi wa kilimo, hawa watu lazima watathminiwe kujua kwamba je, milioni 2 itamtosha huyu kwenye hichi kilimo? Sasa expertise iko centralized kwenye hizi wizara za kisekta.
Ni wizara. Sawa sawa.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini wizara ya vijana tu isiendeshe kila kitu yenyewe.
Labda mimi nina swali.
Hata kwenye Biblia imeandikwa gaweni majukumu. Musa aliambiwa hivyo na mkewe.
Mimi nina swali kidogo kwako Antipas.
Sawa sawa.
Umesema kwamba hizi pesa zilikuwa kwa ajili ya startups. Sawa, kwenye kilimo, na tunajua kuna moja kati ya changamoto vijana wengi ambao wamejiajiri kwenye kilimo, wengi hawako rasmi. Unakuta huyu kijana yuko kwenye kilimo anauza mazao yake, lakini ukimuuliza kama ana usajili wa BRELA hana TIN number.
Au hana TIN number.
Wako wengi sana. Sasa kwa mtu kama huyu tayari ana biashara anafanya, lakini ana vision ya kwamba nataka nifike mbali, anaona kuna pesa bilioni 200 imetoka hii hapa.
Sio rasmi, yeah.
Mtu kama huyu tunamsajili ni startups, lakini hayuko official.
Nakuelewa. Nasema sasa ni fursa ya vijana kama hao kuingia kwenye mfumo rasmi, kwa sababu mwisho wa siku tunapotoa mikopo lazima kuwe na control mechanism ya urudishaji wa fedha. Hatuwezi tukatoa tu mikopo bila ku ensure fedha zile zinarudi. Sasa tukisema tuwape tu hata bila hizo TIN number, hata kuwa na vigezo, basi tugawe tu, tutazirudishaje fedha hizo?
Tatizo Antipas, tatizo sio kwamba, tatizo ni muda uliotolewa.
Muda uliotolewa, rai yangu kama kijana wa Kitanzania na shauri muda uongezwe. Hilo ni genuine argument kwangu mimi kama kijana wa Tanzania na kwa niaba ya vijana wote nchini.
Hilo nashukuru sana kwa sababu nadhani kilio cha vijana wengi itakuwa ni huo muda. Twende kwa Nondo. Wakati unatoa Nondo, Nondo alikuwa anaandika Nondo.
Nashukuru Kakeke.
Karibu sana.
Kwanza nasikitika sana kwa sababu Kakeke, huu mjadala ni kubwa sana, mjadala nyeti sana.
Najua muda hautoshi. Lakini ngoja Nondo, kabla hujamwaga Nondo nikwambie kitu kimoja kwamba Absa Business Banking, utaniomba radhi sana, nitaomba radhi sana kwa hili kwamba kila biashara ina safari yake na tunazungumzia biashara hapa, na mara nyingi wafanyabiashara wanahisi benki hazigusi uhalisia wa changamoto zao. Benki ya Absa sasa wanakuambia wamekusoma na wanaelewa changamoto zako na wanaamini kuwa stori yako ina thamani. Stori yako ina thamani. Kama utapata hizo bilioni 200, stori yako ukiipeleka pale, Absa watakusaidia sana. Iwe unahitaji eneo kubwa zaidi la kukuza biashara yako au ushauri wa kitaalam pale unapohitaji zaidi, Absa wanakuambia tumekusoma, tunajua hauhitaji tu huduma za kibenki bali mshirika anaenda na kasi yako ya kuelewa sekta yako. Kwenye kilimo, tumezungumzia kilimo hapa, tunajua inabidi uwe tayari kila msimu hata kama mipango haijakaa sawa. Tunakupa suluhu za mikopo ya mtaji ili uweze kuchangamkia fursa zinapojitokeza. Kwenye uzalishaji tunatambua kuwa ufanisi ndio mtaji wako, hivyo miamala haipaswi kukwamisha. Ndio maana mifumo yetu ya Absa Access inahakikisha mzunguko wa fedha na malipo kwa wasambazaji yanaenda kwa wepesi, haraka na kwa usalama kabisa. Na kwa wale wanaohitaji huduma za haraka kwa wateja wao, tunakupa zana za kazi na suluhu za kidijitali kusaidia biashara yako kuendelea. Benki ya Absa inakupa zaidi ya uzoefu wa kibenki tu. Wasiliana na meneja mahusiano wetu kupata suluhu maalum za mikopo, bima na uwekezaji zitakazosaidia kukuza biashara yako. Stori yako ina thamani sana. Hao ni Absa, tafadhali wasiliana nao. Abdul Nondo, kumradhi sana kwa kukatisha, lakini unasema unasikitika.
Nasikitika sana Kakeke, kwa sababu hii mada ni nyeti inayohusu vijana ambao 80% wapo kwenye sekta isiyo rasmi Tanzania. Hii mada inahusu vijana na uchumi wao.
Masikitiko yako ni nini?
Masikitiko yangu ni kwamba mada hii ya bilioni 200 na utolewaji wake umekuwa haueleweki. Alafu ambao wanapaswa kutoa majibu ili vijana wasikilize, waelewe, hamjawahi kualika hata siku moja.
Tunaye speaker.
Kakeke, wewe umealika viongozi wengi, hata siku moja tujaona umemwalika katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana, waziri Wizara ya Maendeleo ya Vijana, kiongozi afisa wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana aje hapa aeleze hofu na wasiwasi ambao vijana wanao, na nitaeleza hizo hofu na wasiwasi na kasoro ambazo zipo.
Ndio.
Wewe alika huyu ni kada CCM, atakuja hapa kuzungumza tu, hatakuwa hana authority. Sisi tunatualika, sisi tuna challenge kuonesha mapungufu. Lazima kuwe na kiongozi ambaye anajibu mapungufu yao na anaondoa hofu kwa vijana. Hakuna, tuna argue tu hapa. Ndio masikitiko yangu Kakeke.
Watakuja, wana majukumu mengi na tumeshawasiliana nao.
Tumewasiliana nao, watakuwa free kuanzia tarehe 8.
Watakuja.
Sasa mimi niendelee kwenye hili jambo.
Mimi naomba uvae headphone.
Abdul, naomba uvae headphone kwa sababu tuko na Rama B.
Na maswali mawili ya kisera, na maswali mawili ya kisera kwao pia baadaye.
Ngoja amalize alafu utakuja.
Kwanza ni muhimu kwanza kuelewa, naona kumekuwa na mchanganyiko. Kuna taarifa ilitolewa na Wizara ya Maendeleo ya Vijana tarehe 19 Machi 2026. Ile taarifa imebebwa na vijana, imebebwa na Watanzania, imebebwa na vyombo vya habari kama ndio mwongozo wa Wizara ya Maendeleo ya Vijana juu ya bilioni 200 kwa vijana, namna gani zinakopeshwa. Mpaka sasa sio kweli, sio kweli. Ule sio miongozo wa bilioni 200. Kwanza ni vizuri tuweke ili clear, kwa sababu kuna vijana ambao wako labda sekta ya kilimo walichanganywa na hii taarifa, wakaona kumbe fedha haziko sekta ya kilimo, iko ni huko Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Wizara ya Maendeleo ya Vijana ni sehemu ya wizara za kisekta, na yenyewe hatujui imejigawia shilingi ngapi katika hizo bilioni 200. Haijasema, sekta zingine haijasema, wizara yenyewe haisemi. Sasa kaka Kikeke, tunazungumza fedha. Fedha isipokuwa na wazi, fedha isipokuwa na taarifa, flow ya taarifa za kueleweka, hiyo fedha ni fedha zinazokwenda kwenye mifuko ya watu.
Leo unatuambia bilioni 200 vijana wakope. Nizungumze hii taarifa ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana ambao fedha hizo zimetolewa kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ambao sio bilioni 200. Ni sehemu ya bilioni 200 kwa sababu Wizara ya Vijana ni wizara ya kisekta na haisemi imejigawia shilingi ngapi. Problem ni nini? Wewe unakuja kusema kwamba vijana ombeni, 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 unatoa pale taarifa yako. Hautoi mwongozo. Unasoma mwongozo.
Mwongozo gani unataka Nondo? Wewe kama ni kijana, tuma mchanganuo wako wa biashara tuone kama unafaa.
Taarifa kaka Kikeke. Kaka Kikeke, kaka Kikeke lisa.
No, mwongozo ule unasema uko wazi. Umesema kijana lazima uwe na wazo la biashara, business plan uiandike. Lazima uwe na vile viambatanisho kwamba biashara yako imesajiliwa kweli na inatambulika, maeneo ya biashara ambayo unafanyia, kama ni mtu mmoja ama ni kikundi mnaomba huo mkopo.
Maeneo ya biashara, TIN number, unataka nini tena Nondo?
Kaka Kikeke.
Mwongozo gani tena ambao unautaka?
Asante. Swali zuri sana. Mwongozo gani nautaka? Kakeke. Ule sio mwongozo. Ile ni kasehemu ka taarifa. Kwa sababu mwongozo unapaswa ujibu maswali. Kijana akisoma apate maswali. Huyu anajua.
Swali gani ambalo halina majibu?
Ndio nataka huyu anajua. Amesoma chuo kikuu.
Mmesoma naye Na atajibu, muulize swali hapa.
Huyu anajua, nimesoma naye. Ukiomba bodi ya mikopo.
Muulize atajua nini?
Ukiomba bodi ya mikopo. Bodi wana Loans Board guideline. Unapewa taarifa zote. Na huo mkopo na urejeshaji. Wao wametoa taarifa ambayo wanasema ni mwongozo. Hii Wizara ya Maendeleo ya Vijana kwa kiasi kidogo cha fedha ambacho wanacho, hatujui ni shilingi ngapi. Hawajasema kwanza una urejeshaji. Naomba mniache nizungumze. Hawajasema cha pili, kuna maswali vijana walikuwa wanauliza kwenye comment. Na sisi ambao hatuna leseni tunafanya nini? Hawajajibiwa. Na ukisoma huo mwongozo, tafadhali kakika, ukisoma mwongozo kifungu cha vigezo, kifungu cha 3 na kifungu cha 4 kinasema uwe na leseni ya biashara kwa biashara inayoendelea. Kijana awe kwenye eneo mahususi la biashara, awe sokoni. Maana yake unavyosema uwe na leseni, unapoomba leseni Tausi kazungumza hapa, lazima uweke mkataba wa pango. Unapoomba hiyo TIN number, business TIN number, maana TIN number ziko aina mbili. Kuna TIN number tu ya kawaida na TIN number business TIN number. Lazima uweke mkataba wa pango. Maana yake hii mikopo ya serikali haitolewi kwa kijana ambaye hana mtaji.
Yeah.
Hii mikopo ya serikali haitolewi kwa kijana ambaye anataka kuingia kwenye, kwa mfano mimi inawezekana
Spika ameliweka wazi kabisa hilo.
anaweka wazi vipi? Hajaweka wazi chochote. Mimi nazungumza facts on.
Kasema biashara inayoendelea ndio, si ndio ulichosikia?
Nimeeleza kwamba
Mimi sijabisha. Mimi sijabisha kakeke. Hoja yangu mimi na ni vizuri niache.
Hoja ni nini?
Hoja yangu mimi, hizi fedha ni makosa kusema ambao wana leseni, ambao wana existing business, ambao wameanza biashara ndio wanapaswa kuzifaidi, ni makosa. Kwa sababu sisi mtaani tuna vijana ambao wenyewe ameajiriwa kuuza chipsi, anauza chipsi za mtu, ana uzoefu wa kuuza chipsi, anatamani awe na banda lake, anatamani awe na vitu vyake, auze banda lake yeye. Hana mtaji. Huyu mtu unamzuia asikope kwa sababu hana leseni.
So, si kuna mitaji? Hapana, kuna mikopo ya halmashauri.
Mikopo ya halmashauri inafuata, mikopo ya halmashauri yenyewe inafuata taratibu hizo ambazo zimetolewa na serikali.
nasema sasa
Antipas, subiri, Antipas ulikuwa na nini cha kusema?
mimi nasema hoja ya msingi ni kama ndugu yetu Nondo anataka kila mtu anayekwenda mbinguni apitie kifo, lakini kuna kina Elia wengine walibebwa na magari ya moto hawakuonja umauti. Sasa nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu nimeweka clear, tuna mikopo ya 10% kwenye halmashauri ambayo hii tena iko evenly distributed. Kila halmashauri inapokusanya mapato yake ndio inashughulika sasa na watu wake katika eneo lake. Sasa Nondo anataka kila kijana wa Kitanzania ahamie kwenye bilioni 200 kana kwamba hatuna fedha za mikopo ya halmashauri.
Lakini si pesa za vijana wote.
Ndio nasema sio lazima kila mtu akapata ile pesa, kuna fedha nyingine ya halmashauri.
Kaka Kikeke.
Ndio maana nasema hata katika mwongozo wa hii fedha ilivyotolewa nimeeleza clear. Ukienda kwenye halmashauri, hata usipokuwa na biashara, ukiwa na wazo la biashara, ukaandika wazo lako la biashara, ukafuata vigezo, unapata pesa. Sasa kama kuna sehemu nyingine inataka uwe na TIN number na hujatimiza kigezo hicho kwa kipindi hicho, kwa nini usianzie huku?
Kaka Kikeke.
Haya, asante.
Ndio hoja ya msingi.
Kaka Kikeke, mimi ndio napata tabu sana kufanya mjadala na watu ambao hawana authority ya majibu.
Huyu anazungumza kilichopo kichwani mwake, lakini sisi tulitaka mamlaka ituambie hizi bilioni 200, hizi bilioni 200 ni za vijana ambao wana leseni na existing business au ni fedha.
Mamlaka Nondo ndio. Ndio
Amesema startup business.
Haipaswi kuwa hivyo Kakeke,
sasa hizi bilioni 200 kutokana na ngoja Abdul.
haipaswi kuwa hivyo. Kwa sababu nawatenga vijana,
Sio hapana, no.
Ngoja.
nawatenga vijana kwa sababu
Kwa sababu hapana, hakuna.
Hapana. Ndio nimekwambia hatuwezi wote tukang'ang'ania bilioni 200 wakati tunazo fedha za halmashauri.
huyu hana authority Kakeke, hana authority, anazungumza
Mwaele.
Hebu
kilichopo kichwani mwake,
Hiyo ni simple logic, haihitaji authority kujua
mmoja mmoja.
Mimi naomba sana uheshimu cheo chake na
jambo hilo.
hana authority.
nafasi aliyokuwa naye. Sawa Abdul, na sisi kama tunavyokuheshimu wewe na nafasi yako katika chama. Mimi ninachosema ni kwamba nilivyoelewa kutoka kwa spika, najua tumemwalika Mheshimiwa Nanauka atakuja hapa kwa ajili ya kutolea maelezo mambo yote haya. Haya tunazungumza katika kiwango cha, kwa sababu tunazungumza tarehe 3 ndio mwisho wa kuwasilisha. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanataka kuomba hizo pesa, tunawaambia kabisa ni nani anatakiwa kuomba.
Yes.
Tumemsikia spika akisema kwamba zaidi ni kukuza biashara zilizopo, na ndio maana umedai TIN number.
Umemsikia spika, umemsikia waziri.
Ndivyo mwongozo unavyosema.
Mwongozo kutoka kwa wizara.
Kutoka kwa wizara.
Sasa hoja yangu mimi ni madhaifu na kasoro. Yaani hoja yangu mimi wala si argue na huyu. Mimi na argue na document iliyotolewa na wizara. Mimi na argue mapungufu na kasoro, wala si argue na huyu. Mimi na argue na wizara wamekosea kwa sababu fedha hizi bilioni 200 wenyewe hazipaswi kwenda tu kwa vijana ambao wanaendelea. Vijana ambao hawajaanza walipaswa kuwekewa utaratibu. Lakini jambo lingine muhimu sana, na nilitaka wizara ongepo ningewauliza, hizi bilioni 200 special taarifa ambazo zimetolewa Wizara ya Maendeleo ya Vijana, wamefuata muongozo gani? Kwa sababu fedha hizi, kaka Kikeke, ni vizuri usinikatishe. Muongozo unaoongoza fedha zinazopita kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ni huu hapa. Huu mwongozo wa fedha, kwa sababu hizi fedha za wizara walizosema, walizotangaza zimepita kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana.
Yeah, kabisa. Hizi bilioni 200.
Hizi sio bilioni 200.
Sasa kwa nini sio bilioni 200?
Sio bilioni 200.
Tunazungumzia bilioni 200 hapa.
Ndio tunazungumzia bilioni 200. Lakini mimi na challenge taarifa ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Fedha ambazo wamesema ni sehemu ya bilioni 200, ambao wao wamesema ni kama bilioni 200, lakini mimi nasema ni sehemu ya bilioni 200 ambazo wamezipitisha wizara za kisekta.
Sawa.
Zile fedha zile wizara za kisekta na Wizara ya Maendeleo ya Vijana ikaipitisha kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana ili vijana kukopa kwa vigezo hizi walivyovitoa.
Zile tano, zile tano.
Zile fedha zikipitishwa tu kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana, maana yake zinaongozwa na huu mwongozo. Zikipitishwa tu, maana yake zinaongozwa na huu mwongozo. Huu ndio mwongozo Youth Development Fund Operational Guidelines. Lakini ukisoma taarifa ya Wizara ya Maendeleo ya Vijana kuhusu ukopeshaji, wanasema maombi yatumwe kupitia email www.vijana.go.tz. Wakati huu mwongozo unasema completed forms ziwasilishwe kwa afisa maendeleo ya jamii. Kwa hoja yangu mimi ni moja, kwamba hizi fedha utolewaji wake unafuata discussions ya viongozi, haufuati taratibu na kanuni na miongozo iliyoko. Kwa hoja yangu, kama fedha zinakosa taratibu, zinakosa miongozo ya usimamizi wake, maana ni fedha zinazokwenda kuliwa na zinazokwenda kuishia kwenye mifuko ya watu. Ndio hoja yangu.
Mwongozo gani?
Labda Nondo, wewe vitu gani hasa ambavyo unataka na unatamani? Tutajie vitu angalau hata vitatu kwamba nataka moja, labda serikali ifanye 1 2 3. Mbili.
Jambo langu la kwanza ambalo tunataka, tunatamani na kila kijana anatamani, kuwe na unified document. Document moja inayoeleza utolewaji wa fedha Wizara ya Kilimo. Upo huu, utaratibu ni huu, vijana wafuate hivi. Utolewaji wa fedha Wizara wa Maendeleo ya Vijana kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ni huu hapa. Utolewaji wa fedha kupitia mifugo na document moja, kijana akichukua asome marejesho yake, vigezo vyake, template ya kujaza, kurejesha.
Yaani kwenye madini na nini? Lakini si ndio hiyo ya vijana?
Sio hii. Sio hii. Sasa hivi kila wizara inatoa taarifa kake. Juzi nimesikia Makonda katoa taarifa ya sijui milioni 50 kukopesha wasanii, content creator. Umesikia kapeperusha kakatoka Wizara ya Viwanda na Biashara, na wenyewe wanakopesha. Kapeperusha kakatoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kapeperusha kakatoka. Ayo nachanganya vijana. Na juzi wizara imetoa kipeperushi kake, utaratibu ni huu hapa. Tunachanganya vijana. If there is no clear information, hizi fedha zinakwenda kuishia kwenye mifuko ya watu. Cha kwanza nataka kuwe na unified document. Kijana akisoma kutoka kule tovuti, na ndio kazi ya hii wizara kucoordinate Kucoordinate taarifa za huku, taarifa za huku, Wizara ya Vijana haifanyi kucoordinate taarifa za huku, taarifa za huku na kuziweka pamoja.
Wizara ya Vijana sasa ndio
Kijana akichukua muongozo aseme mimi nalima, utaratibu wa upataji fedha nafanyaje, nafunua, utaratibu ni huu hapa, lakini hawajafanya hivyo. Moja, mbili, unavyochukua hizi fedha na kuzigawanyisha gawanyisha, maana yake unapoteza clear information ya uwajibi ya matumizi ya hizo fedha. Kazungumza hapo, sijui kuna kijana yuko kilimo, kuna kijana nakubaliana naye, kuna vijana wa sehemu mbalimbali, lakini hizo fedha za vijana ukazipitisha mfuko mmoja, alafu hao vijana wakoomba kwa utaratibu ambao umewekwa kwamba wewe ni kijana kilimo, utaratibu wako wa kuomba ni huu, lakini fedha tunajua ziko mfuko labda wa maendeleo ya vijana. Kijana atakuwa kwenye kilimo, lakini fedha yake iko mfuko wa maendeleo ya vijana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.